Wakipemba TV hapa tuko katika viwanja vya Mandela vinavyopatikana mkoani Kilimanjaro, maeneo kata ya Bomambuzi Pasua. Leo ni kilele cha siku ya ukimwi duniani na maadhimisho hayo yamefanyika mkoani Kilimanjaro na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu. Kwa sasa hapa nipo na kijana mmoja wapo alioshiriki, nataka nimuulize mawili matatu. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Bashiri Ali.
Wewe katika hii siku ya ukimwi duniani umekuja hapa kama nani, kama mfanyabiashara, kama nani yani labda?
Nilikuja kama mjasiriamali ila nimejifunza pia vitu vingi sana siku ya leo, kwa sababu nilikaa almost mwaka mzima, alafu na mimi ni kijana, mambo mengi kasi sijacheki afya yangu, ila leo namshukuru Mungu nimeenda nimecheki afya yangu, nimejua nikoje, niko safe zaidi. Kwa hiyo nitazidi kujikinga na kujilinda dhidi ya magonjwa.
Aha, na ulivyopima umepata, umesema uko salama.
Niko salama kabisa.
Vipi shemeji, ulikuja na shemeji hapa?
Hapana. Kwa sababu si unajua ukiwa kijana unakuwa una mambo mengi, hasa ningembeba huenda pengine majibu.
Kwa hiyo unatumaanishia wapo wengi.
Kwa sababu damu inachemka ila sio sana.
Aha, sasa wewe umepata elimu yoyote ya kuhusu watu wanaonyanyapaa wenye VVU?
Ya hii tumefundishwa tusiwatenge, ni ndugu zetu. Ukimwi ni kama ugonjwa mwingine. Ugonjwa wa ukimwi ni kama mgonjwa wa malaria vile, kwa sababu ukimwi hauambukizwi tu hata kwa kugusana, kuangaliana, kwa hiyo ni vitu vya kawaida, nimejifunza hivyo.
Na wewe umetokea mkoa gani? Maana kuna wa Mbeya, kuna wa Mwanza, kuna wa Dar es Salaam. Wewe umetokea hapa hapa Kilimanjaro ama?
Hapana, mimi nimetokea Zanzibar.
Oh, umevuka maji, umevuka maji.
Nimevuka maji nimekuja kwa sababu ni kitu chenye faida na nimejifunza. Nitaenda pia kuwaelimisha na wenzangu na wengine na wengine na wengine kuhusu hichi kitu nilichojifunza leo hapa.
Asante sana Bwana Bashi.
Nashukuru sana.